Siri, mi sina kifua. Vibali vikitoka, Ghalib Said Mohamed ataanza construction ndani ya viwanja vya Jangwani katika miezi michache ijayo, na utachukua chini ya mwaka mmoja na nusu, hautazidi miaka 2, Yanga atakuwa na uwanja mzuri wa kisasa ambao utaingiza kati ya watu 15,000 mpaka 20,000. Mi sina siri jamani, wananchi tujiandae, tutakuwa na chuma chetu kama
Kwenye hii issue ya kiwanja asilimia 50 kwa 50 ni the best kwangu, kwangu ni the best kabisa, kwa sababu inatupa sisi room ya kunufaika na kiwanja chetu soon after kiwanja kitakapokuwa kimekamilika. Yani hatutohitaji kusubiri sijui miaka ipite kadhaa kumlipa sijui mwekezaji au kurudisha hela mwekezaji. Hayo ni mambo ya kizamani na hiyo ni mikataba ya kizamani. Tumeshuhudia imegharimu sana watu wengi, imegharimu taasisi nyingi, imegharimu mataifa mengi, lakini imegharimu pia familia nyingi. Sasa sisi kama Young Africans ni familia, lakini pia ni taasisi kubwa. Hatuko tayari kuona tunaingia mikataba ya kizamani kwamba tumwache mtu arudishe pesa zake ambazo tunajua ni nyingi, pengine ingetugharimu miaka mingi sana baadaye, afu at the end of the day tunakuja kunufaika tuna jina, kwa sababu kiwanja kitakuwepo na tutaendelea kukitumia, si umeelewa? Sasa bwana anaongea na wananchi wenzangu, mashabiki wa Young Africans, wanachama wa Young Africans ambao jana tumetoka kusaini dili kubwa kabisa la ujenzi wa uwanja baina ya timu yetu na mdhamini wetu GSM. Binafsi kwenye hili swala naona kuna watu tena wanataka kutuingizia doa, wanataka kutuchafulia ama kujaribu kuliinterpret tofauti, yani kulipeleka kwa jamii kwenye engo ya tofauti, lakini kiuhalisia watambue wananchi sasa hivi tuna akili, lakini pia wapo vijana waliosoma wamekwenda shule, sawa, kwamba tunaweza kuyangamua mambo na kuyaona katika engo sahihi, tofauti na kusikiliza ya kwao tu. Yani sio kila kinachokuja ama kinachozushwa sisi tutakipokea na kukisikiliza. Wananchi siku hizi sio watu wa hivyo. Uzuri ni kwamba watu wamesoma, watu wameelimika, watu wana exposure, lakini pia tume experience vitu vingi sana kwenye hii issue ya kiwanja. Sawa, mimi niwaambie kitu, hii issue ya kiwanja ilitakiwa ifanyike miaka mingi tu pengine, lakini kwa nini imeshindikana? Ni kwa sababu ya kupata viongozi ambao wanaweza kutafuta njia sahihi ambayo Young Africans itapata uwanja, at the same times itanufaika na uwanja huo, sijui umeelewa, na vizazi vyote vinavyokuja vitanufaika nayo. Ndio maana ilikuwa inatumia muda. Tumshukuru Mungu sana kwa Engineer Hersi kuwa kiongozi ambaye yupo kwa ajili ya manufaa ya Young Africans kama klabu, lakini pia hawezi kuwa disappoint ama kuwaumiza wawekezaji, na ndio maana wanavutiwa kuwekeza ndani ya Young Africans. Unajua issue kama hizi ni issue za kibiashara, inabidi mwekezaji anufaike, lakini at the same times klabu kama klabu nayo inufaike na wanachama waone haja na sababu ya kuingia mikataba potential kabisa ama mikataba positive na kampuni tofauti tofauti ama na wawekezaji tofauti tofauti. Naona hii ni kitu ambacho wananchi inabidi tukielewe vizuri sana. Kwanza tuwapongeze sana viongozi kwa kutumia akili kubwa kama hii. Kitendo cha kuwekwa kampuni separate ambayo inamuunganisha GSM pamoja na Young Africans separately, yani sio ya GSM wala sio ya Young Africans, ila ni muunganiko wa GSM na Young Africans. Hiyo ni akili kubwa sana. Maana yake hii hata siku ambapo GSM, sawa, tunaelewa maisha na mambo mengi, kuna mabadiliko ya maisha na kila kitu. Hata siku GSM ambapo pengine hatutokuwa naye, sawa, kwa namna moja ama nyingine, bado Young Africans tutaendelea kunufaika kwa sababu kampuni inayomiliki uwanja ama inayosimamia uwanja iko very separate na GSM kama mwekezaji, lakini pia kama klabu, lakini inaundwa na wote wawili. Maana yake itabaki kuwa hai na kuendelea kusimamia uwanja wetu maisha na milele yote, si umeelewa? Kwa hiyo msikubali kuingiziwa ujinga ama kupandikiziwa vitu ambavyo havipo. Tambueni kwamba sisi sasa hivi tuna akili na mna vijana ambao wasomi, tunaelewa mambo, tunajua kuyang'amua. Yaani kuna watu wametumwa kazi sasa hivi kuchafua ama kujaribu kuongelea vibaya hili swala, lakini watambue kwamba sio kwenye Yanga hii, sio kwa vijana sisi ambao tunajua kuyaangalia mambo, tunajua kuyang'amua mambo, sijui umeelewa. Kama hii jambo linafanyika, kuna kampuni ambayo imeundwa na GSM pamoja na Young Africans, sawa, kwa pamoja. Maana yake nini? Hata maswala mazima ya uwanja Kutunza miundombinu ya uwanja, kutafuta tenda mbalimbali kwa ajili ya source za income kwa GSM pamoja na Young Africans zitakuwa ni jukumu la kwetu wote wawili. Sijui unanielewa. Young Africans atatumia brand yake kupata wateja kwa ajili ya ma-event tofauti tofauti, lakini na matukio mengi ambayo atakuwa na source ya income. Lakini GSM nayo ni kampuni kubwa ambayo itatumia brand yake kututafutia wateja na events tofauti tofauti ambazo zitakuwa ni source ya kipato kwa kiwanja chetu. Kwa hiyo ni akili kubwa ambayo imetumika, na ili ujue kwamba hii ni jambo smart sana, ndio maana kuna kampuni ambayo ipo kwa ajili ya kusimamia hilo, na sio ya GSM wala sio ya Young Africans, ila ni muunganiko wa GSM na Young Africans, na hiyo hakuna anaweza kuvunja. Si umeelewa? Mimi naamini viongozi wetu kupitia kamati tendaji ya Young Africans, lakini na viongozi wetu wakubwa Engineer Hersi pamoja na Arafat Haji, najua wamekuwa makini sana kuhakikisha kila kitu kinaenda vizuri na hata makubaliano yamekuwa sawa kwa maslahi ya wanachama, lakini pia kwa maslahi ya wawekezaji wetu. Mimi naamini kwenye hili wananchi watafute lingine la kutujaribu kutuchonganisha ama kutusema vibaya, lakini kwenye hili Young Africans tunaamini kwamba tupo sahihi, na hili jambo hakuna mtu ambaye analipenda kuliona zaidi ya sisi wananchi. Kwa hiyo tukumbuke, tutapata vita nyingi, tutapata chokochoko nyingi, yatazuka maneno mengi, lakini wananchi tusimameni imara, uwanja wetu ukamilike. Suni utakapokamilika ni uwanja wa Young Africans ambao utakuwa unatumika kwa shughuli zote za Young Africans. Sijui unanielewa? Kwa lazima wananchi tukae sawa kwenye hilo. Tusikubali hawa mamluki ambao wanatumwa. Hivi mnadhani nyinyi taarifa zenu si hatuna? Taarifa zenu sisi tunazo. Yaani swala la Yanga jana kufanya kuingia mkataba ule wa kiwanja kwa asilimia 50 kwa 50, kuna watu tumewaaibisha, kuna watu tumewaharibia dili lao. Kuna watu walikuwa wanataka kuidhulumu klabu fulani hivi, sijui unanielewa, wanataka wasainishe mkataba wa kilaghai. Sasa wananchi baada ya kuwa na viongozi smart wakatuliza kichwa, wakaona ni njia gani sahihi ambayo klabu itanufaika vizuri, lakini pia mwekezaji atapata moyo wa kuendelea kuwekeza na kuinvest ndani ya Young Africa. Yani wao sasa wameona dase, mbona kama Young Africa wanataka kutuharibia. Wanatuma watu, mnatuma watu yani kutengeneza kwamba huyu mchongo kama vile vitu fulani ambavyo havipo sawa bana. Sisi tunajua tumewaharibia watu mipango yao asilimia 80 kwa 20 watu tumeziharibia hizo. Wanaumiza vichwa sasa hivi, watakubali kuweka kama tajiri? Watakubali kuwekeza kama alivyowekeza GSM? Yani unatoa tamaa, unaweka uzalendo mbele. Hii inaumiza watu. Aseti majitu mazima, watu na akili zao eti wanatumwa kazi ya kuichafua au ya kukikosoa kitu ambacho Young African tumekifanya kwa sababu tu tajiri huko ametoa maelekezo. Bwana wewe, watu wamejanjaruka sasa hivi. Wananchi sio wajinga, wananchi wana akili. Sisi hii tumeona iko sawa na tumeikubali na tumeipitisha 50 kwa 50. Uwanja ukikamilika tu tunaanza kuchukua hela, tunaanza kuvuna, tunacheza, tunajiachia kwenye kiwanja chetu, na muda huo watu hawana kiwanja. Na tayari tumeshaharibia mbinu yao ya wizi. Hii ndio Yanga Afrika. Tafuteni lingine, tafuteni lingine. Sio tuna mechi baadaye tunaenda kumshona mtu, tunachukua ndoo, kiwanja kinakamilika, na mechi zinazokuja hizo mwaka 2028 hapo mnakuja kucheza kwenye kiwanja chetu na mtakuja kwa magoti uwanjani na tajiri yenu haingii kudadadeki. VVIP tajiri yenu haingii.